Kwa sababu kwamba Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini anatarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta atakapowasili nchini kwa ziara rasmi ya siku mbili. Kiir atapokelewa na Rais Uhuru na kupewa heshima ya kitaifa, na kwamba anatarajiwa kufanya mazungumzo ya kibiashara, kuzuru maeneo kadhaa ya kimaendeleo. Kumbuka Kenya na Sudan wamekuwa na ushirikiano mzuri, huku Kenya ikiongoza juhudi zaidi za kutathmini mpango wa amani wa Sudan Kusini. Tuweze kuungana moja kwa moja na Hassan Mugambi aweze kutueleza kinachojiri kwa sasa. Hassan Mugambi, hali ikoje kuhusiana na huyo mgeni ambaye amefika hapa nchini? Maana watu Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Na mgeni njoo mwenyeji apone kwa kweli, na tuko hapa katika ikulu ya Nairobi ambapo gwaride rasmi la wanajeshi limeweza kuandaliwa itakaye kuja kukagua Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ambaye yupo humu nchini. Wakati wote kutoka sasa tunatarajia atakuwa ni mwenye kufika katika ikulu hii ambapo atalakiwa na Rais Uhuru Kenyatta, atakagua gwaride hiyo na wataingia katika jumba la mkutano hapa hapa katika ikulu ya rais ambapo watakuwa wanajadiliana masuala kadha wa kadha yanayohusiana na kuboresha uhusiano kati ya mataifa haya mawili ya Sudan Kusini na Kenya, ikizingatiwa kwamba kuna baadhi tu ya yale ambayo tumeweza kupata kutoka kwa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ambapo yatakuwa yanaweza kujadiliwa hapo kutoka juma lililopita. Viongozi Kenyatta na Kiir wanatarajiwa kubuni kamati ya pamoja itakayowezesha kurahisisha biashara kati ya mataifa haya mawili, na vilevile kabisa watajadili swala zima la usalama katika mpaka wa Kenya na Sudan Kusini. Kumbuka kwamba kuna utata ambao unazingira Sudan Kusini na Kenya katika mpaka pale katika kaunti ya Turkana inayojulikana kama Elemi Triangle, ambapo tutakuwa tunaangazia tu iwapo watapata mwafaka wa eneo hilo la mpakani ni la nani haswa, ikizingatiwa kwamba Kenya inashikilia ni yao na vilevile kabisa Sudan Kusini inashikilia ni yao, na ni swala ambalo limekuwepo kuanzia enzi za wa kikoloni, na vilevile kabisa tunataraji kuona iwapo tutakuwa tunaweza kupata mwafaka kati ya hilo, na vilevile kabisa wanatarajiwa kujadili usalama katika taifa hilo, ikizingatiwa kwamba Kenya ni mojawapo ya mataifa yaliyotoa majeshi wanaoendeleza operesheni ya amani katika Sudan Kusini, ikizingatiwa kwamba mataifa ama wanajeshi wa UNMISS wanaojulikana kama wa Umoja wa Mataifa ulimwenguni wameweza kutumwa katika eneo hilo, na miongoni mwa wale wanajeshi basi wapo wa Kenya ambao wanaendelea kuwa ni wenye jeshi la KDF ambao wanazidi kufanya swala zima la operesheni ya amani katika taifa hilo. Hilo pia litakuwa lenye kujadiliwa, na vilevile kabisa kamati hiyo ya pamoja ambayo itaundwa kuboresha amani na vilevile kabisa kuboresha biashara kati ya mataifa haya mawili, na vile vile kabisa tunataraji kwamba watakuwa ni wenye kuzungumza uhusiano wa mataifa haya mawili, ikizingatiwa kwamba Wakenya wengi wako katika taifa la Sudan Kusini wakifanya kazi mbalimbali, na vile vile kabisa wananchi wa Sudan Kusini wako hapa katika taifa hili, wengi wao wakitafuta stara, na vile vile kabisa wanafunzi, na wengi wao pia wanafanya kazi mbalimbali katika taifa hili la Kenya. Kwa hiyo ni mataifa jirani ambayo yana uhusiano mkali sana wa kidiplomasia ambao unafaa kuendelea kupigwa randa ili waweze kuboresha biashara na vilevile kabisa watu kuingia na kutoka katika taifa la Sudan Kusini. Kwa hiyo tunataraji kwamba vile vile kabisa watakapokuwa wakitoka katika mkutano huu ambao wataingia muda mfupi kufikia sasa, watakuwa wanatueleza ni mambo magani ambayo wameweza kujadiliana, ni maafikiano magani ambayo wameweza kufikia hapa katika ikulu hii ya rais. Atapokelewa kama nilivyokueleza hapo, na ataweza kuwa ni mwenye kufyatuliwa zile mizinga 21 kama heshima. Mtu yote anayefika katika taifa hili kwa ziara rasmi ambaye yeye ni rais anakabidhiwa hadhi ya urais pia vile vile kabisa. Ndiposa basi kuna gwaride rasmi ya wanajeshi ambaye anafaa kuwa mwenye kukagua, na baada ya kukagua atakuwa ni pia vile vile kabisa ni mwenye kufyatuliwa zile mizinga ama ile mizinga 21 kama heshima kwake mwenye hadhi ya rais. Rashid.